Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa na masomo yetu. Leo biidhnillahi tutaendelea kujifunza tiba ya nguvu za kiume. Tiba ya nguvu za kiume. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, Facebook, TikTok na kadhalika, ili na ndugu zetu kadhalika waweze kujifunza. Naam, ndugu yangu, kama una tatizo la nguvu za kiume au tunasema magari mabovu, yani kama gari lako bovu bovu haliwaki, time nyingine linawaka lakini linazimikia njiani, tunasema magari mabovu. Kama una tatizo kama hilo ndugu yangu mtazamaji, unachotakiwa kufanya, chukua unga wa habati sauda, chukua unga wa habati saudau, vijiko viwili, vijiko viwili, na unga wa tangawizi vijiko viwili, ambavyo ni vile vijiko vikubwa. Kisha ndugu yangu mtazamaji, chukua juisi ya kitunguu thaum ujazo wa kikombe cha kahawa. Ile kitunguu thaum tengeneza juisi yake upate ujazo wa kikombe cha kahawa, isage vile vitunguu thaum visage katika blender upate juisi yenye ujazo wa kikombe cha kahawa. Kisha changanya pamoja kwenye asali lita moja. Changanya pamoja kwenye asali lita moja. Kisha ndugu yangu mtazamaji, koroga vizuri pamoja, alafu kunywa vijiko viwili vikubwa subhi na jioni. Kunywa vijiko viwili vikubwa subhi na jioni mpaka uimalize hiyo asali. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa tatizo la nguvu za kiume umejitibia. Na kama utaihitaji ndugu yangu mtazamaji, ambayo tayari sisi tumeshaiandaa, basi utatupigia simu nambari 0652 28 63 23, tutakutumia popote ulipo. Wallahu ta'ala a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.